Alafu kuna mambo nitakuelezea mawili matatu kabla niingie kitabu cha Zaburi 100 mstari ule wa 4. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba "Oh God, you have rejected us, cast us off. You have broken down our defenses and scattered us. You have been hungry, O restore us and turn again to us. You have made the land quake, you have split it open, healed its rifts for the sakes of the daughters. You have made your people experience hardship. You have given us wine to drink that makes us struggle and fall." Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba wakati ambapo umekosa mbele za Mungu, ukienda kwake kwa maombi na unyenyekevu, Mungu ako na uwezo wa kukupokea, kukusamehe na kukupa nafasi nyingine katika maisha yako. Lakini wapendwa, haya yote yanafanyika wakati ambapo mtu ameamua kwenda kwa Mungu kwa njia ya unyenyekevu. Kwa hivyo tukienda mbele za Mungu, tunastahili tuende kwake kwa njia ya unyenyekevu. Nobody who is superior. Hakuna mtu ambaye ni wa udhamana na maana kuliko Mungu mwenyewe. Mungu wetu ni wa maana na Mungu wetu ni wa udhamana. Sisi wote ni watoto wake. Kwa hivyo tukienda kwa Baba yetu, tumuitishe kile tunahitaji. Ulinzi wake ukae juu yenu. Lakini ili ulinzi wake ukae juu yenu, kuna mambo ambayo lazima uyatilie mkazo wakati unafanya maombi. Jambo la kwanza, yeyote umembeba ndani ya roho yako, uachilie na umsamehe na uachane na yeye. Maana maandiko inasema hata ukiomba kwa lugha na ndimi, kama hauna upendo, hiyo ni kazi ya bure. Sitamani tufanye kazi ya bure kwa madhabahu yake. Natamani tufanye kazi ambayo ni ya kukubariki na kukuinua na kukujenga na kujenga mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiingia kwa maombi, ambia Bwana lolote ambalo kuna uwezekano linaweza kuwa lilikukera, likakukasirisha, likakuudhi, likafanya moyo wako ukaumia. Mwambie Bwana umeachana nayo, aanzishe safari mpya katika maisha yako. It is a new year, a new journey for Christ. Haleluya. Wakati mwingine watoto wa Mungu, mambo yanafanyika ili watu tukaweze kujifundisha na matendo ya hayo mambo. Kila jambo linafanyika kwa maisha yako ni jambo ambalo linahitajika kukufanya a turning point in your life. Wakati unaona mambo yanakaa magumu zaidi, unastahili kukumbuka kwamba the Bible says katika kitabu cha Zaburi 61 mlango wa kwanza inasema, "Hear my cry, O God, listen to my prayer. From the end of the earth I will call you to you. When my heart is overwhelmed and weak, lead me from the rock is that is higher than a rock that is too high to reach without your help." Kuna wakati mambo yanaweza kuwa magumu, na kuna wakati binadamu wanaweza kufanyia mabaya, na kuna wakati njia zako zinaweza haribika, lakini usiwahi kasirika na usiwahi kuwa mtu ambaye anasema Mungu ameniacha. Natamani ukumbuke jambo moja, huyo huyo Mungu ukienda mbele zake kwa unyenyekevu atakujibu. Na leo hii ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ukienda mbele za Mungu asikie kilio chako, akujibu na akutende mema. Lolote ambalo limekuwa kinyume na maisha yako likuachilie, ubaki ukiwa uhuru. Haleluya. Kwa hivyo tukienda mbele za Bwana ni maombi ya kuweka agano. Agano. Make a covenant with your God. Hallelujah. The Bible says the blood of Jesus is the blood of covenant. That means Jesus is a mediator, is a Lord of covenant.
And whatever you will make a covenant with him, just you persist on it, it will come to pass. Itatendeka, maana yeye ni baba yetu na lazima atimize. Kwa hivyo ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa tukaweze kuinuka kwa miguu yetu ili tuingie katika maombi. Kitabu cha Zaburi 100 mlango wa 4 nasema ya kwamba enter his gates with thanksgiving, ingieni malangoni mwake kwa maombi ya kumshukuru. Kwa hivyo anytime you begin your prayer, anza na maombi ya kushukuru Bwana. Wengine wanaimba wakisema nikushukuru namna gani ye, aye aye, nikushukuru namna gani ye. Hauna njia ya kumshukuru Mungu. Nikiangalia yale ambayo ametenda ni mambo makubwa. Niulize swali moja. Ni wapi unaweza ukaenda ununue afya yako na ununue maisha yako kwa pesa, hata kama ni milioni 20? Kuna mahali unaweza nunua. Kwa hivyo Mungu ambaye anatutendea miujiza na ishara, tuishi kwake, tumpende, tukae na yeye na muhitaji yeye peke yake katika maisha yetu. Amen. Kwa hivyo tuingie katika maombi katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tuko mbele zako, tunakushukuru, tunakuinua. Tunasema asante kwa neema yako, kibali chako, uwezo wako, nguvu na hata mamlaka. Yesu tunakushukuru Jehova Shama. Yesu tunakushukuru Jehova Jire. Yesu tunakushukuru Mungu wa mabwana. Tunasema wewe unastahili Bwana. Wewe ni mlinzi wa ukweli. Wewe ni mtakatifu, Mungu wa udhamana. Katika kiti chako cha enzi Bwana, umetuweka katika kiango Yesu Kristo, ili tufanyike mwanga wa ulimwengu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya afya, ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi, ninakushukuru kwa ajili ya neema na rehema zako Bwana. Wewe Bwana uishie milele, wewe Mungu wa utamana, wewe Mungu wa ulinzi wetu, wewe Mungu ambao unatenda mema kwa neema yako na kibali chako, ninakuabudu, ninakuinua Bwana. Nasema ni asante Yesu Kristo, nasema ni asante kwa mamlaka, nasema ni asante kwa ulinzi, nasema ni asante Yesu Kristo. Tangia mwaka huu uanze, mwezi wa tatu, Jehova Shama, umekuwa mwaminifu hadi leo hii. Ni nani kama wewe Jehova? Tukuabudu, tuseme namna gani? Yesu Kristo, mfalme wa amani, tuko mbele zako tunakuinua Bwana, tuko mbele zako tunasema asante, tuko mbele zako tunakuinua Jehova, tuko mbele zako tunakuinua Yewe, tuko mbele zako tunakutukuza Bwana. Wewe ni Mungu ambaye unaweza, wewe ni jemedari wa uzima. Baba, tunashukuru Bwana Yesu, tunashukuru kwa ajili ya familia, tunashukuru kwa ajili ya watu wako, tunashukuru kwa ajili ya fedha, tunashukuru kwa ajili ya afya, tunashukuru kwa ajili ya tumbo zetu, tunashukuru kwa ajili ya uponyaji, tunashukuru kwa ajili ya ulinzi wako Jehova Shama, Mungu wa milele. Jina lako litukuzwe Baba, jina lako liinuliwe milele, jina lako liabudiwe Bwana, jina lako lipewe sifa milele. Wewe Bwana unastahili Yesu, sifa na ibada ni zako milele. Asante kwa ajili ya wanarika, asante kwa ajili ya watu wazima, asante kwa ajili ya wazee, asante kwa ajili ya vijana, asante kwa ajili ya watu wote. Yesu mwana wa Mungu, ni ibada ya kushukuru Baba, tunasema unastahili Bwana. Leo hii tuko mbele zako, tunakuinua kama kanisa. Leo hii tuko mbele zako, tunakuinua kama mlima wa maombi. Leo hii tuko mbele zako Jehova Jire, Jehova Shama. Nani aliye kama wewe Bwana? Wewe ni zaidi ya Yerusalemu, wewe ni Mungu wa udhamana, wewe ni Mungu wa ulinzi. Dadii, ingelikuwa ni mikono ya wanadamu, wengine wetu hatungekuwa hai. Ingelikuwa ni mikono ya wanadamu, wengine wetu hatungelikuwa na afya, lakini ni kwa neema yako tuko na afya siku ya leo. Ni kwa neema yako Bwana, tuko mbele zako tunashukuru, tuko mbele zako tunakuinua, tuko mbele zako tunasema ni asante Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tulianza kwa jua Bwana, kama Watu ambao wamechanganyikiwa. Umbali huu ni kwa neema yako. Nishukuru namna gani Bwana, hata wakati ambapo Baba mambo yameonekana yameharibika, Yesu unazidi kusimama nasi, Yesu unazidi kutenda mema, Yesu unazidi kutuinua, Yesu unazidi kutukamilisha, Yesu unazidi kututenda mema katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana uabudiwe na uinuliwe milele katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na kibali chako Yesu kaweze kutenda mema. Baba, ni nani kama wewe? Wewe ni jemedari wa uzima. Ninashukuru kwa ajili ya platform of faith, Yesu mwana wa Mungu. Nashukuru kwa ajili ya online viewers, Yesu mwana wa Mungu. Watende mema wote wa YouTube, watende mema wale wa Facebook, watende mema watu wa TikTok. Ninaomba my Father, kwa jina lako vile tumekusanyika mahali hapa, jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Wewe Bwana ambaye unatenda mema, wewe Mungu ambaye ni mwenye kibali, wewe Mungu ambaye unaweza mambo yote. Baba, tunashukuru mbele zako Jehova, tunakuinua my Father, tunashukuru, tunasema unastahili wewe Bwana. Maandiko inasema kitabu cha Genesis, my Father King of Glory, and the Lord said, sema neno moja Bwana katika maisha yetu, sema neno moja Bwana katika maisha yetu Yesu Kristo, na ukasema na ikatendeka, maana ulikuwa katika utatu wa mbinguni. Inaomba siku ya leo in covenant prayers, Lord my Father King of Glory, we are making an agreement with you. May the power of the Holy Ghost, O Lord, lead us in the Spirit, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako itutawale Bwana, utuumbie mambo mapya, utujenge upya tena, utuinue upya tena katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunashukuru Mungu wetu, tunakuinua, tunasema unastahili. Wewe ni Jehova Shama, wewe ni jemedari wa uzima, wewe ni kimbilio letu, wewe ambaye unastahili. Baba, ninakuabudu hadi ninakuinua milele Yesu. Watoto wetu umewalinda, ni nani aliye kama wewe? Ndoa zetu umezilinda, ni nani aliye kama wewe? Hata wakati wa kuyumbayumba na maisha yanakaa vibaya, Yesu unazidi kusimama nasi. Tunakuinua Jehova Shama, tunakuinua Bwana Yesu, tunakuinua jemedari wetu, tunakuinua Yawe. Wewe ni Bwana unastahili, sifa na ibada ni zako, matendo yako ni makuu. Yesu mwana wa Mungu, uinuliwe na uabudiwe, maana wewe Bwana unatenda. Uinuliwe na uabudiwe, maana wewe Yesu unaweza. Uinuliwe na uabudiwe, maana wewe Bwana ni kimbilio. Uinuliwe na uabudiwe, maana wewe Bwana ni wewe tu. Wewe ni ngome yetu Jehova, tuko chini ya miguu yako. Wewe ni ngome yetu Jehova, tuko chini ya miguu yako. Ni nani ambaye Bwana Yesu tungemtorokea kwake Baba, atubebe vile umetubeba kwa neema na rehema zako? Ni nani ambaye angeweza kubadilisha maisha yetu? Ni nani ambaye angeweza kutenda mema maishani? Ni nani ambaye angeweza Yesu kutubadilisha leo hii? Ni nani ambaye angeweza kutenda mema maishani wetu? Ni nani ambaye angeweza? Radakantarabarabarabaraba. Yesu, tunakuhitaji leo hii, ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza. Lord my Father, the genesis of everything, the genesis of our life. Lord my Father, tunakushukuru maana Yesu tumeona Januari 2026. Sio kawaida Baba, sio kawaida Yesu, sio kawaida my Father, sio kawaida Mungu wangu. Kuna watu saa 6 usiku waliaga dunia, kuna watu saa 6 usiku waliondolewa kwa ulimwengu huu, lakini wewe Bwana umesimama pamoja nasi, wa kiume na wa kike. Baba, tunakushukuru Mungu, tunakuinua. Kanisa hili ni lako na nyumba hii ni yako. Yesu, usituachilie Baba, usituachilie Mungu wetu, usituachilie. In the mighty name of Jesus Christ, I call upon the power of the Holy Ghost, my Father, to lead us, King of Glory. Ninaomba ya kwamba ukaachilie vipawa, ninaomba ya kwamba uinue watu wako, ninaomba ya kwamba uwatende Mambo mapya katika jina la Yesu Kristo. Wewe Bwana unaweza mambo yote, ninakuabudu, ninakuinua. Wewe Bwana ni nani mzuri kama wewe? Yesu mwana wa Mungu, hakuna mzuri zaidi yako Jehova Shama. Wengine wetu tulikuwa wagonjwa, wengine wetu Yesu Kristo tulikuwa tufai kusimama mbele zako. Umetupa ushuhuda na udhamana. Ni nani aliye na uwezo wako? Ni nani aliye na uwezo wako? Ni nani aliye na ulinzi wako? Ni nani mkombozi wa ukweli? Ni nani mponyaji wa ukweli? Ni nani mlinzi wa ukweli? Hata wakati mawindo yanafanyika katika ulimwengu wa kiroho, Yesu unatupigania. Ni nani aliye na wewe? Yesu, tunatoa ibada hii na maagano ya shukurani. Yesu ni asante. The Bible says, oh God, you shall declare a thing in prayer and it will come to pass. Tuko mbele zako Bwana, tunatangaza Jehova Shama ya kwamba maisha yetu, watoto wetu walio shuleni, Yesu wakalindwe milele, watoto wetu wa kike wakalindwe na uwezo wako, uwakomboe na roho ya usherati, uwakomboe na roho ya majivuno, uwakomboe na roho ya maafa, uwakomboe na roho ya kutenda mabaya. Yesu, watoto wetu wa kiume ni mbegu ambao tunahitaji katika siku ya kesho. In the mighty name of Jesus Christ, Lord my Father, King of Glory, Jehovah Shama, Jehovah Jireh, tunanyenyekea chini ya miguu yako Yesu mwana wa Mungu, ninakuita masaa kama haya. Yesu mwana wa Mungu, nainuka mbele zako Baba, nanyenyekea kwako Yesu, ninakuita leo. Wewe ni Mungu wangu dadi, wewe ni Mungu wa kanisa hili, wewe ni Mungu wa kina mama hawa, wewe ni Mungu wa wazee hawa, wewe ni Mungu ambaye unatawala. Yesu ninakuabudu, Yesu ninakuinua, Yesu niko mbele zako, Yesu ninakuabudu, Yesu ni wewe tu. Ni nani mzuri kama wewe? Hakuna mtu mwingine Bwana angeweza kutubeba Baba, hakuna mtu mwingine Baba angeweza kutuinua, hakuna mtu mwingine Baba angeweza kutupokea. Wanadamu Bwana Yesu wangekuwa wamemalizana nasi Yesu, si hata serikali, lakini wewe unatupenda na serikali ya mbinguni na koti ya mbinguni. Jehova Shama, Jehova Jireh, Yesu mwana wa Mungu, ninakuabudu, ninakuinua. Wewe ni Mungu wa ukweli, wewe ni Mungu wa udhamana, wewe ni Jehova Shama, wewe ni Jehova Jireh. Yesu mwana wa Mungu, tunakuomba Baba, kila viatu ambazo tumezivaa Bwana, ambazo sio zako zing'olewe kwetu, ambazo sio zako zing'olewe kwetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe Jehova Jireh, Baba ni nani mzuri? Iondolewe mwaka huu, iondolewe mwaka huu, nguo za majivuno, nguo za kiburi, nguo za hasira, nguo za maagano maovu. Yesu mwana wa Mungu, vile tumeingia mwaka mpya, tunakuita Baba, tunakuita Yesu, tunakuita Jehova, tunakuita Mungu wetu. Rada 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 ribaba shanta ramakande lezikarimani literia rakotelezarimayatala rabirita rikaritoria rebarinto rikaritaria raberetelezikaitala namakotelezkaritaria shanitarimanikolitara rabalakolozikarimania redokolitaribarisharia ramekentelezina rakotolitaribaritaria. Jehova Shama, tumekukosea. Jehova Shama, tumetenda maovu. Jehova Shama, tumefikiria vibaya. Jehova Shama, sisi ni wabaya kwako, lakini tunakuita Baba, wewe ni baba yetu. Hatuna baba mwingine ambaye tunaweza mtorokea, hatuna baba mwingine wa kufanya maagano naye. Nawe Bwana Yesu ukamwambia Musa, angalia, umeona Kanani, lakini kwa sababu umenikasirikia hautaingia. Yesu mwana wa Mungu, ulikuwa na uwezo wa kusema tusiingie mwaka huu, ulikuwa na uwezo wa kusema tusifike asubuhi, ulikuwa na uwezo wa kusema hapa nyumba hii isiwe hapa, lakini ni kwa neema yako, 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 ni kwa neema yako.
Yesu, ninakushukuru. Yeyote ambaye Bwana Yesu amesimama na hiyo huduma, ninaomba siku ya leo watu wako wabarikiwe, watu wako wabarikiwe. Naweka agano na wewe in financial strategy in the kingdom of God. Yeyote Bwana Yesu amewahi husika kuanzia kanisa ianze hadi leo hii, I pray, my Father, I pray in the name of Jesus, let them have a breakthrough, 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 breakthrough. Yeyote ambaye Yesu mwana wa Mungu amewahi pamba hii nyumba ili ionekane kwa ajili yako, inaweka agano katika ulimwengu wa kiroho in a special way. Lord King of Glory, wanangu wa kiroho uwabariki Jehova, wa kike na wa kiume, uwabariki Jehova, uwabariki asubuhi, uwabariki jioni, uwabariki siku yote. Yeyote anatamani huduma ulionipa Yesu siku ya leo, naachilia huduma kwa anga. Yesu, huduma hiyo iingie kwao, huduma ya unabii, huduma ya uinjilisti, huduma ya kimitume, huduma ya miujiza na ishara. Yesu mwana wa Mungu, wacha hii roho iame kwangu, sehemu yake iingie kwao. Watoto wangu wa kike na wa kiume wajaze na neema Bwana, wainuliwe watu wanaohubiri Injili na watu kukombolewa. Yesharabaradarabara remagande lezikaribaritaria rakodilika rimanelezia in the mighty name of Jesus Christ. Yesu mwana wa Mungu, ninaomba mwaka huu uinue watendakazi katika shamba lako, uinue wainjilisti katika shamba lako. Ikiwa Yesu wewe uliniokota mimi katikati ya watu waliokuwa bure, Yesu unanifundisha, Yesu unanielimisha, sina mwingine Baba wa kunielekeza kwa mapito na machungu yote. Yesu ninajua Shataramakandala zeteriba rakodelezinga ya tarimania rebarinda ribaridarigaridaridaria radokotolozaribariterida namakotelezikarimalatoria namakontelezikarimaneteria radinda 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 rakodelika yana rabirito ruzikaribaritaria. Yesu, nabii umetolewa na watu ya kwamba hatutawahi ishi milele, lakini kwa neema yako tunaishi, kwa kibali chako tunaishi, kwa uwezo wako tunaishi, kwa ushindi wako tunaishi. Yesu mwana wa Mungu, ni nani kama wewe? Yesu, siku ya leo my Father, ikiwa ni siku ya tarehe 1 mwaka huu wa 2025 2026, Lord my Father, my God, a transition in our life. Tukiangalia kalenda zetu, Yesu mwana wa Mungu umebadilisha my Father, completeness na kuanza. Yesu mwana wa Mungu, ni nani ambaye anastahili? Lord my Father, King of Glory, natangaza Bwana Yesu, wale ndoa zao zimevunjika leo hii zikamilike. Naweka agano kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, wanaopitia maisha magumu, wanaotamani kuinuka, wanaotamani kuangaza, wanaotamani kutumika na wewe, wanaotamani kuinuliwa, Yesu mwana wa Mungu, ninawaita watu kutoka mataifa ya nje, ninawaita watu kutoka County 47. Yesu mwana wa Mungu, wale umeteua kwa ajili ya the body of Christ, wengine wawe vichwa, wengine wawe mikia, wengine wawe miguu, wengine wawe mikono, wengine wawe kama shingo. Yesu mwana wa Mungu, na mwili wako ukamilike. Na waita watu Bwana kutoka kila sehemu katika mji huu, fanya msako Baba, walete watu wako wale ambao unawatamani, walete watu wako wale ambao unawahitaji katika mwaka huu. Yesu mwana wa Mungu, nakushukuru Baba kwa ajili ya ndugu zetu walio nchi za nje, wengine wakiwa Benin, wengine South Africa, wengine Madagascar, wengine Mauritius, wote ninawaombea kwa jina lako Baba. Yeyote ambaye Baba amewahi simama kwa ajili ya huduma hii, kwa ajili ya kazi hii, Yesu uliniambia ya kwamba nenda, nitatuma watu. Bwana Yesu Kristo, hao watu wabarikiwe, hao watu Wabarikiwe, hao watu wabarikiwe, hao watu wabarikiwe. Wengine wanalipa gharama za barabarani ili wafike mahali hapa, mifuko yao isiwahi toboka. Yesu mwana wa Mungu, akonde buko magai, ninaomba kwa jina lako, wanapojenga hekalu lako, wewe wapee fedha na dhahabu, maana ni kazi ya mikono yako, baraka ni zako na neema ni yako. Rebi Katarina na makotelezika. Uwabariki Bwana Yesu, uwabariki my Father, uwabariki my God, uwabariki Jehovah Shama. Na mzee Isaka akasema, natamani nibariki watoto wangu, naye akawabariki. Na Abrahamu akasema, natamani nimbariki mtoto wangu, Isaka akabarikiwa. Wakati Isaka alibarikiwa, akambariki mtoto wake Yakobo akabarikiwa. Nikiwa kwa haya madhabahu, watoto wangu wote Baba wabarikiwe my Father, pale ambapo wameshindwa, Yesu ushindane, upigane kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa jina lako, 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 kila milima na mabonde ivunjike leo hii, kila milima ya kansa, kila milima ya nimonia, kila milima ya diabetes, kila milima ya magonjwa, kila milima ya kukosa, kila milima ya chuki, kila milima ya uadui na uhasama na kukosa msamaha. Lord my Father, Yesu mwana wa Mungu, sisi ni wanadamu, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako, tuko mbele zako. Nenda mbele za Bwana, kemea shetani naye atakuachilia, na maisha yako yatabarikiwa, na maisha yako yatainuka. For I know the plans I have for you, not plans to fail but plans to prosper. I pray today in the name of Jesus. Mungu, unaijua maagano yako juu ya wana wa madhabahu haya. Wengine waliingia Bwana wakiona Yesu Kristo. Safari ni mrefu, safari ni mrefu, safari ni mrefu. Tunaita neema yako, neema kwa administration, neema kwa kazi yako Yesu mwana wa Mungu, neema, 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 neema ya miujiza na ishara, neema ya kibali na nguvu zako, neema ya kuinuka. Ni nani tunaweza kushukuru? Ni nani tunaweza kuabudu? Ni nani tunaweza kuinua? Yesu mwana wa Mungu, mawindo ni usiku na mchana, lakini unasimama nasi, unazidi kutuchunga Bwana Yesu, unazidi kutuhifadhi Baba, unazidi kutembea nasi katika jina la Yesu Kristo. Neema yako na kibali, uwezo, nguvu na mamlaka, Yesu mwana wa Mungu. Naomba siku ya leo utembee pamoja nasi. Naomba siku ya leo utembee pamoja nasi. Naomba siku ya leo utembee na maisha yetu. Naomba siku ya leo utembee na kina mama. Naomba siku ya leo utembee Yesu Kristo with the surrounding community in the mighty name of Jesus. Popote ambao Baba tumekukwaza mbele zako, tunaomba msamaha, tunaomba neema, tunaomba kibali, tunaomba uwezo, tunaomba mamlaka, tunaomba utawala, tunaomba ulinzi. Wewe Yesu Kristo, wewe nyota ya asubuhi, Yesu achilia nyota na baraka. Yesu achilia ushindi na baraka. Yesu achilia musako wako ushuke kwetu na neema yako ituangazie in the mighty name of Jesus. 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 Wewe ni Bwana, wewe ni jemedari. Baba, ninakuabudu Mungu, ninakuinua. Nasema asante kwa neema yako, nasema asante kwa kibali chako Yesu, tunashukuru Baba, tunasema asante kwa ajili ya afya, mwezi huu wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba na mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11 na 12. Ninaomba kwa jina lako Yesu ukatawale. Ninaomba kwa jina lako Yesu ukatawale, Yesu ukatawale, Yesu ukatawale. Ni nani mwenye uwezo zaidi yako Bwana?
Kila roho pelelezi, kila roho chunguzi katika maisha yetu, roho pelelezi kwa maisha yetu, roho ya uchunguzi kwa maisha yetu, kila miinuko na kila maandamano na kila mawindo, yote yang'olewe, yote yang'olewe, yote yang'olewe, yote yang'olewe, yote yang'olewe, yote yang'olewe. The Bible says the latter glory
Will be greater than the latter glory in the name of Jesus. Neema yako itawale, ushindi wako utawale, baraka zako zitawale.
Ushindi wako utawale, nguvu zako zitawale, mamlaka yatawale. Yesu, ni nani kama wewe? Wewe mlinzi wa ukweli, wewe kimbilio letu, wewe ambaye unaweza. Yesu, ni nani kama wewe? Baba, tawala, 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 tawala. Yesu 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 tawala, tawala, tawala. Mimi ninajua mipango niliyo nayo kwenu. Yesu, ninajua, unajua mipango yako, unajua mipango yako, unajua mipango yako. Watu wako wanatamani kujenga nyumba zao mwaka huu, let it be, wajenge manyumba, wanunue mashamba kwa jina lako, kwa jina lako, in the name of Jesus. Yesu, fungua. Rabashantara makanda ribazikaritarimayanda namakotelezikaribaritaria rariedaribazinga yatalema namakotelezina yatalabazika redikatalinga lebozikaritaria rabazanda rabakanda ramaganda ramaganda redorotolozikaritaria raberentelezikariда namakotelezingayatamaza namalitaribazikaritaria. In the mighty name of Jesus, I call upon the Lord. In the mighty name of Jesus, I call upon the Lord who has been leading us in everything we have been doing. I call upon the Lord who has been guiding us. I call upon the Lord who has been delivering us in everything we are doing. He has been standing with us in everything we have been doing. He has been moving with us in the mighty name of Jesus. Lord my Father, ni wewe tu. Ni nani aliye kama wewe? Ni nani mlinzi wa ukweli? Ni nani ambaye anakomboa? Ni nani ambaye anainua? Ni nani ambaye anainua? Ni nani ambaye anatakaza? Ni nani ambaye anakomboa watu wako Jehova? Ni nani ambaye anainua watu wako Yesu mwana wa Mungu? Kama sio wewe ni nani? Yesu mwana wa Mungu, ninaomba watu wako wafanyike mlima, ninaomba watu wako wainuke milele, ninaomba watu wako watawaliwe milele, ninaomba watu wako watende mema Baba, kama kanisa mbele zako Yesu mwana wa Mungu. Inatangaza leo hii hakuna yeyote Bwana Yesu atakufa prematurely. Yesu mwana wa Mungu, unasema kwa maandiko na miaka ya kuishi kwetu ni miaka 70. Yesu, ninatangaza hiyo miaka ifanyike 100 kwa jina lako Daddy. Yesu mwana wa Mungu, hakuna madawa, hakuna kugonjeka, hakuna kuumia, hakuna maafa. Natangaza Yesu kwa haya madhabahu, Yesu mwana wa Mungu, watende mema wote, wainue milele Bwana, wainue milele Yesu. Inua kikundi cha Yoshua, inua kikundi cha Yoshua katika huduma. Roho ya Mtume Paulo itafute watu Bwana, roho ya Mtume Paulo itafute watu Yesu, wajazwe na neema, wajazwe na kibali, wanaotumika Baba watumike na roho yako, wanaotamani Yesu wainuke kwa ajili yako huu mwaka Bwana Yesu. Na kuabudu na kuinua Yesu. Nasema ni asante Mungu wetu. Nasema ni asante Jehova Shama. Nasema ni asante Mungu wetu. Nasema ni asante Bwana. Umetulinda, umetuhifadhi. Wengine wako ndani ya mochari. Yesu hawajui, hawatambui Bwana. Leo hii tunaweka agano pamoja na wewe, agano la ulinzi. Maandiko inasema kwa Yesu mwana wa Mungu, kitabu cha Revelation, kwa damu yako alishindwa shetani, kwa ushuhuda wako alishindwa shetani. Riba ba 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 ba. Sharina daritari zikatalabo Zeteki ya Mayatalia, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu tawala, tawala Jehova Shama. Bwana Yesu tawala, tawala kimbilio letu. Anza kutuma moto katika pango la shetani. Moto, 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 moto. Anza kutuma moto kwa kila mapango. Anza kutuma moto kwa kila maarifa. Anza kutuma moto kwa kila shida. Moto, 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 moto. Fagia kila mahali na ufagio wa moto. Moto, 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 moto. Anza kutuma moto katika kila mapango yaliyoshikilia roho yako, katika kila mapango yaliyoshikilia baraka zako. Anza kutuma moto wa kiroho, tuma moto kila mahali. In 47 counties, let the fire of God, let the fire of God, the consuming fire, locate every arrow, locate every arrow, locate every arrow appointed against you. Let that arrow be scattered now. Let that arrow be broken down. Let that arrow be destroyed. Arrow of divorce, arrow of rejection, arrow of disfavor, arrow of premature death, arrow of sickness. Tuma moto, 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 moto. Chukueni ufagio wa moto, fagia kila maafa, fagia kila maagano, fagia nyumba yako, fagia roho yako na ufagio wa moto. Moto, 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 moto wake kila mahali in the mighty name of Jesus. Moto wake kila mahali katika jina la Yesu. Moto wake kila mahali katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto. Vunja kila milima, vunja kila maagano, bomoa kila misingi, chimbua kila misingi, misingi ya kifamilia, generational curses, laana za kifamilia, laana za ukoo. Moto, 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 moto. Holy Ghost, tuma moto kila mahali, tuma moto kila mahali, katika mapango ya nyoka za usiku, katika mapango ya magonjwa, katika mapango ya nguvu za giza, katika mapango ya baharini, katika mapango ya nchi kavu, katika mapango ya majini makata, majini maimuna, majini ya mateso. Moto, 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 moto. Miguu yako ijaze na moto wa kumiliki mali, ya kupenya, ya kuinuka, ya kuangaza. Moto, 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 moto. Kila utawala wa giza ufahamiwe mara moja. Bomoa kila utawala, bomoa misingi yao, bomoa maarifa yao, bomoa uwezo wao, bomoa nguvu zao, bomoa mamlaka yao. Moto, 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 moto. Kila njia zao ziwe utelezi na giza, kila njia zao ziwe utelezi na giza. Wanaokutafuta kwa njia moja waondolewe kwa njia saba, waondolewe kwa njia saba, waondolewe kwa njia saba. Moto, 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 moto. Hata Solomoni alikuwa mtoto wa pango, naye akabarikiwa. Mwanangu ubarikiwe, mwanangu inuliwe, mwanangu inuliwe, mwanangu utendewe mwana. Moto, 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 moto. Kila mapango ya shetani, moto, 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 moto. Kila mapango ya devil worshiper, moto, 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 moto. Kila chini ya bahari waachilie nyota zako. Kila makaburi yaliyozika nyota zako ziwachiliwe mara moja. Moto, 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 moto. In the mighty name of Jesus Christ. Kila maafa na kila maovu yang'olewe kwako mara moja. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Shatarabakandala zeteleka. Ribadalano lozika ribarintaria. Rakadalitori bazika yatari bazinga. Namakotelezika ribarintoria. Rabaranto, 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 rabaranto. Sura yako isafishwe mara moja. Sura yako igeuzwe mara moja. Sura yako itengenezwe leo hii. Sura yako itengenezwe na Jehova. Sura yako itengenezwe na Bwana. Sura yako iumbwe na Jehova. Sura yako itengenezwe na Bwana. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Ufanyike dhahabu kwa maisha yako. Ufanyike dhahabu kwa familia. Ufanyike dhahabu na mwangaza. Moto, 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 moto. Kila mmoja uinuke na uangaze katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja uinuke na uangaze katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja uinuke na uangaze katika jina la Yesu Kristo. Arise and shine, for the glory of the Lord has come. In the book of Psalms, arise and shine, arise and shine. Every spirit of darkness, let be taken out of you. Giza ikuondokee, giza ikuachilie, giza ikuondokee, giza ikuachilie. Moto, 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 moto. Kila mahali kemea, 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 kemea kila roho ya maovu, kemea, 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 kemea kila roho ya mateso, kemea, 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 kemea kila roho iliyopangwa kinyume na maisha yako, kemea, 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 kemea kila maagano yaliyowekwa kinyume na maisha yako, kemea, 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 kemea kila roho iliyoanzisha maovu juu ya maisha yako. Tangia kuzaliwa kwako haujawahi fanikiwa, haujawahi ona baraka. Mwaka huu ni mwaka wa Bwana, mwaka huu ni mwaka wa baraka, mwaka huu ni mwaka wa kuinuka na kuangaza. Moto, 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 moto. Ni nani aliweka jiwe akafunga mlango wako? Ni nani aliweka jiwe akafunga mlango wako? Ni nani huyo alifunga? Ni nani huyo alifunga? Alitumia nguvu gani? Katika jina la Yesu Kristo, kila minyororo ikatike, kila minyororo ikatike, kila minyororo ikatike. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Hiyo kansa ililetwa na nani? Hiyo nimonia ililetwa na nani? Hiyo diabetes ililetwa na nani? Miguu kuuma ililetwa na nani? Kifua kuuma ililetwa na nani? Ni nani aliyetangaza hiyo ugonjwa? Na Bwana wetu ni wa kuponya. Huyo ni nani alileta hiyo roho? Na Bwana Yesu ni wa kuponya. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Anza kukusanya. Bwana Yesu, tunachofya maombi haya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Tunajivalisha silaha za vita ambazo ni damu yako na uwezo wako. Pasua kila nyungu ya wachawi, pasua kila vinyago, pasua kila jeneza, pasua kila maafa, pasua kila mwamba. Nguvu zako Bwana Yesu zishuke katika ukumbi huu. Nguvu zako Bwana Yesu zishuke katika ukumbi huu kama radi ya mbinguni. Kwa damu yako Bwana, piga kila ufalme, pasua
kila nyungu ya wachawi, pasua kila nyungu ya wachawi, pasua kila nyungu ya wachawi,
pasua kila nyungu ya wachawi, pasua kila nyungu ya wachawi, pasua kila nyungu ya magonjwa, pasua kila nyungu ya uchawi, pasua. Natoa agizo kwa ulimwengu wa kiroho, nguvu za Jehova zishuke mahali hapa kama mvua inyeshayo, inyeshe mara moja, mvua ya ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Hizo nguvu zishuke, nguvu za uponyaji, nguvu za ukombozi, nguvu za kumiliki na kuinuka, in the mighty name of Jesus.
Lord Jesus, thank you. Lord Jesus, thank you. Lord Jesus, thank you. I can hear you are here for your missions, the King of Glory. Let it take place now. Let your people be healed. Let your people be delivered. Therefore, you are a liar. Release my people to go and serve me. Release my people from every bondage. Therefore, you are a liar. Release the people of God. Release them now. Release them now. Release them now. Release them now. Ufalme wako upewe mara saba. Uachilie watu wa Mungu. Waachilia watu wa Mungu. Waachilia watu wa Mungu. Waachilia watu wa Mungu. In the mighty name of Jesus Christ. Kusanya, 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 kusanya kila maafa na kila matendo mabaya. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya chuki na roho ya mateso. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya mahangaiko. Kusanya, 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 kusanya kila roho ambayo imetumwa na kujituma, roho pelelezi, roho ya magonjwa. Kusanya, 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 kusanya roho ya kansa, pneumonia, diabetes, pressure. Kusanya, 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 kusanya kila maagano na maafa ya kila njia. Kusanya, kusanya ya mateso kwa maisha yako. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya kunyang'anya huduma. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya ndoto mbaya. Kusanya, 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 kusanya kila roho ya spiritual husband na spiritual women. Kusanya, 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 kusanya kila roho isiyo ya Mungu ndani yako. Kusanya, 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 kusanya kila kusanya, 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 kusanya kila roho ya hasara na mateso. Kusanya, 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 kusanya. Zika ndani ya moto, Bwana Yesu, ukachome. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you, Lord. Tunakuabudu, tunakuinua, tunasema ni asante kwa neema yako Kristo. Tunasema ni asante kwa ulinzi wako. Tunasema ni asante kwa ukombozi wako. Tunasema ni asante kwa manukato yako. Mwaka huu Bwana, tembea pamoja nasi, Yesu mwana wa Mungu. Asante kwa neema yako, kibali chako na nguvu zako na uwezo wako, ponyaji wako. Baba, tumeshukuru, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeomba na nimeshukuru. Semeni amen. Semeni amen. Ni mwaminifu.